Mheshimiwa Amari, jiandae Mheshimiwa Njalu, jiandae Mheshimiwa Kamonga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia kidogo kwenye huu mpango. Lakini kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kunipa afya njema na kuweza kusimama kwenye bunge lako hili tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyotoa mwongozo kwamba unaweza ukasema ametangulia kusema Mheshimiwa Muhongo, Profesa Mheshimiwa Kimei, na mimi hapa darasa la saba naomba nitoe mchango wangu pamoja na kwamba wamenitangulia hao vigogo. Mpango huu kwanza nianze kumpongeza Waziri wa Fedha kwa mpango mzuri ambao ameuweka hapa mbele tuweze kuujadili. Mimi nitakuwa na yangu machache sana. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kama utakumbuka, huwa ninalalamika kila mara, kila bunge linapofikia kipindi kama hiki kwa kukuambia kwamba upotevu wa fedha kwenye maeneo mbalimbali ni upotevu mkubwa sana, ikiwa kwenye maeneo hususani kwa wafanyabiashara. Hili pato ambalo tunalizungumzia lingeweza kukua zaidi iwapo tutaendelea kusimamia vizuri ukusanyaji wa mapato kwenye maeneo yetu ya watu wanaofanya biashara. TRA ina mapungufu kidogo, pamoja na kwamba inafanya kazi vizuri, lakini kuna wafanyakazi ama watumishi wa TRA ambao si waaminifu. Nitatoa mfano kwenye jiji la Dar es Salaam, kwa sababu mimi ninaishi hapo. Ukweli, ukizunguka kwenye maeneo mbalimbali ya wafanyabiashara hususan kwenye maduka, unakuta watu wengi wananunua bidhaa na hawapewi risiti. Hili lipo kwa 100% linafanyika. Kama wanatoa risiti basi labda ni 10% ama 15%. Na hao wanaotoa risiti, umenunua mali ya shilingi milioni 1, unapewa risiti ya shilingi 100,000. Hao wafanya biashara wanapata wapi hicho kiburi? Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naomba hili ulichukue, ukae na hicho kitengo cha TRA, wajaribu kuangalia haya mapungufu watayazuia vipi, kwa sababu leo hii tuna mambo mengi ambayo tunahitaji yakafanywe kwenye maeneo yetu. Kama fedha haitakusanywa vizuri, haya maeneo yatafanyiwa vipi kazi? Lakini pia kuna maeneo mengine ambayo inabidi tuyaangalie, Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Kuna watu wanahitaji kulipa fedha za serikali kupitia control number. Unakuta mtu anafuatilia siku 3 4 mpaka wiki hajapewa control number. Je, hiyo fedha alionayo mfukoni haitapata kazi nyingine? Hili nalo swala jaribuni kuliangalia sana, kwa sababu watu wanaenda kuomba kulipa fedha ya serikali, control number kuna tatizo gani kumpa siku hiyo hiyo? Inachukua mpaka wiki nzima control number haijatolewa. Hili nalo ni upungufu na linasababisha kupunguza mapato ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia mpango wa serikali namna gani tuboreshe tuweze kukusanya pato la taifa. Nizungumzie upande wa madini. Wachimbaji wetu wa madini hivi sasa wanaongeza pato la taifa ama wanachangia pato la taifa kutoka 4% mpaka 8%. Lakini watu hawa wachimbaji wetu ama sekta hii ya madini ikiwaboreshea vizuri wachimbaji, kwa kweli wizara hii ya madini inaweza ikachangia pato la taifa hata zaidi ya 20%. Nitatoa mfano kidogo. Wakiweza hawa wachimbaji wetu kuwezeshwa, mfano Stamico anafanya utafiti wa kufanya exploration ili kujua huyu mchimbaji anapata wapi madini kwa kiasi gani ili aweze kupata mapato makubwa. Lakini Stamico ama hawa GST wanafanya gharama zao kuwa ni kubwa sana. Hawa wachimbaji wadogo ama wachimbaji wa kati wanashindwa kumudu gharama za kufanyia exploration, tokeo lake wanakwenda kufanya uchimbaji ambao ni loko. Kwa hiyo mapato yanakuwa hayapatikani kwa wingi. Lakini wakiwezeshwa kwa kupunguziwa gharama za kufanyia exploration na pia kuwezeshwa vyombo vya kiuchimbaji vya kisasa, ninaamini kabisa Wizara ya Madini inaweza ikaongeza pato lake katika mfuko wa taifa kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kukusanya mapato hayo tunahitaji mambo mengi tufanyiwe, lakini tuangalie kwenye upande pia wa sekta ya kilimo. Leo hii mvua zetu zimekuwa ni za rasharasha, Lakini kilimo kinachangia kipato kikubwa sana. Leo hii maeneo mbalimbali tumekuwa na ukame, lakini zinaponyesha mvua kuna maji mengi yanapotea. Kwa nini serikali ama Wizara ya Kilimo isiweke mkakati mzuri wa kuweza kujenga mabwawa makubwa ili sasa kipindi chote cha mwaka kiwe ni kipindi cha kulima, na wakulima watakapopata mazao ina maana tunanyanyua pato letu la taifa. Nitatoa mfano kidogo kwenye maeneo kama vile jimbo la Nyang'wale. Jimbo la Nyang'wale tuna maeneo mengi sana ya mabonde ambayo maji yanatiririka yanakwenda Ziwa Victoria, lakini yangeweza kutegwa yale maji na kuweza kumwagilia na kuweza kupata mazao, tungeweza kuchangia pato hilo. Ni eneo moja, je, kwa nchi nzima? Kwa hiyo ninaomba hili nalo lichukuliwe liwe katika vyanzo vyetu vya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyanzo vyetu vya mapato tukivipata, basi serikali isisahau kuweka mpango wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Busisi Nyang'wale kwenda Kahama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, asante sana kwa.